Huyu ametoka wapi? Singida. Jana ulishuhudia kitu gani?
Jana nilikuwa
Ah, ndio wewe ulishuhudia umepitia mambo magumu kwenye familia.
ndio
Mke wako uliyekuwa naye ndiye alikuwa anakuitia waganga na hela zote zinaenda huko.
agent wa
Hebu hapo kidogo, wengine wakuwepo jana.
Arise, usiogope. Kwa majina anaitwa Yasini Miraji Suleiman, ni mzaliwa wa Singida, lakini kwa sasa naishi Dar es Salaam.
Ndio.
Mimi nilikuwa mhanga wa ndoa ndani ya miaka 14. Mimi nachapa kazi, pesa ikipatikana tunagawana na waganga. Mke wangu niliokuwa naishi naye ndo alikuwa agent wa waganga,
Ndio alikuwa anakuunganisha.
yaani yeye ndo connection.
Ukirudi kutoka safari anasema leo ni huko.
Anasema yani hapa ili anasema ili tusione tunaonewa kijicho, kuna mganga nimempata sehemu nyingine mpya, yani hapa mambo yatakuwa sawa, kumbe ndo nazidi kuteketea.
Ulienda waganga zaidi ya wangapi?
Sasa wapungui 70, hawezi pungua.
Hawapungui 70. Na wote ni mke wako anakuunganisha.
Connection yote ilikuwa ni ya kwake. Wengine wanatoka Mafia huko, sitaje tu majina, lakini wengine wanatoka Mafia huko. Kona zote unazojua za waganga, wengi walikuwa nyumbani kwao ndio kama kituo chao.
Ukisafiri unawaacha.
Wanafanya mambo, wanasema maisha yaendelee. Lakini katika pita pita zangu, nifupishe tu kidogo, katika pita pita zangu za kazi, kuna siku aliniambia kuna mganga anakuja, anatakiwa niache kama 250,000 hivi
Uache.
kwa ajili ya mganga kuja kufanya vitu vyake. Siku ile na mimi kichwa changu kikagoma,
Kichwa kikagoma.
nikaondoka bila kuacha pesa yoyote nyumbani. Wakati niko safari, nimefika sehemu moja inaitwa Kibaigwa, nadhani watu wanayetembea wanajua Dodoma. Nikakutana na mkombozi wangu kwa imani ambaye ndo mke wangu sasa.
Ndio. Ambaye ndio mke wako sasa.
Ndio. Walipiga mkono tu, kwa sababu sisi tunatembea wenyewe tu kwenye gari zetu. Akanipiga mkono, walikuwa wawili wanaenda Dodoma mjini, nikawapakia. Sasa wakati wanapanda, tumesogea hatua kidogo, simu ikawa imepigwa nyumbani. Kwa kuwa najua kitu gani kinaendelea, mimi nilipokea nikaweka loudspeaker kwenye dashboard hapo, nikaendelea na shughuli zangu. Yaliyokuwa yanasikia nikaweka loudspeaker, nikaweka kwa sababu najua kitu gani kinaendelea.
Umeweka loud.
Matusi yakawa yanaendelea, hao wakawa wanasikia.
Anakutukana anasemaje? Kwa sababu umekataa kuacha
Ananiambia kuacha pesa, kuna vitu vingine ni vigumu mbele ya watu.
ya mganga.
Akasema kwa kuwa umeshindwa kuacha hiyo pesa hapo kwenye safari yako hiyo, najua nitakachokifanya huku nyumbani, ikiwezekana ukirudi urudishwe maiti. Nikapata ndio huyo.
Mke unayejua ni mke wako.
Na mimi kwa sababu tayari ni vitu ambavyo nishachoka, nikamwambia Mungu akiruhusu sawa, kama hajaruhusu huwezi fanya chochote.
Umeshachoka.
Mimi nikaondoka zangu. Sasa wakati tunaendelea na safari, huyo akaniambia, kaka, unaamini? Nikamwambia nina imani.
Na huyu hapa sasa
Nikamwambia nina imani, naamini sana. Kwa sababu tayari nishapitia waganga zaidi ya 70 sana, kwa niuliza unaamini, mimi sinajua labda na huyo ana waganga wake.
ana waganga.
Akachukua kichupa kile cha mafuta ya upako, akafungua, akaniambia achama mdomo. Nikapaki gari pembeni, akaniambia naomba upake.
Achana mdomo.
Achama, akaniwekea raundi zile tatu. Sasa nikameza.
Ukameza. Hata hujui ni nini.
Sasa kama waganga 70 nimepita mtume, mimi hicho mimi naona kawaida tu.
Ukameza.
Nikameza. Nilipomeza, wakati tuko kwenye malumbano ya ndoa huku, aliwahi ninenea siku nyingine pia, ukienda huko upate ajali sitaki kukuona hapa, kiasi kwamba hata nampa simu mtoto wangu mdogo. Mtoto anafundishwa matusi, sasa mimi yule siwezi kumnenea.
Mtoto naye anakutukana.
Hey, nikamwambia mwanangu, wewe kwa sababu ni mdogo siwezi kukunenea chochote, ila ukikua utakuja kujua ukweli uko wapi. Niliachilia hapo. Nadhani na huyu siku alisikia nilirudia tena kuongea ile neno pale. Wakati nilikuwa kwenye yale malumbano, kuna siku nilikuwa mkoani kwetu huko Singida, kuna shamba nilienda kununua. Kwa sababu pesa sasa nikaanza mimi mwenyewe kujiongeza, nishajua hapa niko kwenye mtego, nikaanza kujiongeza. Wakati naenda kununua shamba sikumwambia. Nilikutana na bonge ya ajali ya pikipiki, nilikuwa najua. Yaani watu waliokuja kuniokoa pale walikuwa wanajua nimekufa.
Ilikugonga.
Naendesha mimi mwenyewe pikipiki na nyumbani, nipaki gari Singida mjini, kana naenda kijijini kule kununua shamba. Sasa wakati naenda akatokea mtu mgeni na pikipiki, alafu kawasha taa. Mida ya jioni saa 11. Zile njia za kwetu kule vijijini sio za lami, ni wanatengeneza rough road za kawaida. Sasa kwenye ule ukingo mimi namkwepa.
Mungu nisaidie. Lakini kwenye hiyo ajali wakati inatokea nilikuwa na baba yangu mzazi pamoja na dalali ambaye alikuwa anaenda kuonyesha ile shamba la kununua.
Aha.
Tukaondoka, mzee akaniambia vipi? Nikamwambia mzee nimeumia lakini mimi mwanaume twendeni tu. Tukaenda tukafika ile sehemu, nikalipa advance ya ile hela ya shamba. Wakati wa kurudi tena ile nilikuwa najua nimekufa. Piga ajali nyingine, mkono mwingine wa huku pamoja na mguu.
Na amekunenea.
Ayalisha neno huko mengine. Sasa kilichokuja kunishtua, baba yangu tulikuwa tunaishi vizuri lakini maelewano sio yale ya sana kwa sababu ya misimamo yangu naijua mimi mwenyewe. Nitakuja kuiongea siku nikipata nafasi ya kusema. Nilipoanguka niliburuzika kama mita 30. Nilikuwa navaa suruali ya jinsi ikachanika na koti na shati na koti ikachanika. Sasa baba yeye alipata ajali, alikuwa na pikipiki nyingine. Nikamwambia mzee, naomba unisaidie hilo koti lako maana nasikia yaani ni maumivu afu nasikia baridi. Nikachukua ile koti la mzee kulivaa, kama Mungu ananiambia ingiza mkono mfukoni. Tume niliingiza mkono mfukoni kwenye ile koti, nikakutana na kijiti kirefu refu zenye. Sijajua maneno yalitoka wapi ya kumwambia. Nikamwambia hivi mzee, na wewe ndiye mnaungana kabisa unanisumbua mimi kwa ajili ya hichi kitakataka ulichonacho hichi. Mzee alicheka tu akaniambia hiyo ni sigara ya wakubwa, acha hayo mambo iache. Kilete hapa.
Ni sigara ya wakubwa.
Akakichukua akakiweka mfukoni kwake. Toka siku hiyo mtume sikufichi, sikurudi nyumbani kwetu. Na shamba
Sasa ukaendelea kuumwa.
maumivu yalikuwa ni hatari. Basi niliporudi Dar es Salaam, kati nimeacha sasa kugombana huyu na niko kwenye safari nikakutana na hawa, aliponipa yale mafuta sasa, maana nadhani labda watu wamekuja, nilipokunywa yale mafuta tunaachana na hawa, nikashangaa kila maumivu kifua, mkono yanapotea.
Ulipokunywa yanapotea,
Nafika Manyoni nikashuka, nikadhani hivi ni mimi kweli au? Fika Manyoni kila nikiruka ruka yale maumivu nilikuwa nayasikia kwenye maso huku umebadilika kabisa.
mwili unabadilika,
Nikaingia Rwanda, nikafanya shughuli zangu, nikarudi nikawa niko okay kabisa. Nikaona hapa ndo kwenyewe hapa. Nikampigia simu, bwana hivi uko wapi? Akaniambia mimi nishatoka Njombe ndo narudi. Yeye kwao ni Njombe. Narudi Dar es Salaam, nani narudi Dodoma. Nikamwambia nikirudi yani nataka tuonane. Akaniambia vipi mwili wako? Nikamwambia namshukuru Mungu niko vizuri. Kwa hiyo kiufupi, huyu ni mkombozi wangu ndio alionisaidia.
akakuleta mpaka hapa,
Kani nimefika kwanza hapo nimemchukulia na zawadi ndizi na nini.
ukamletea na zawadi.
Lazima sasa mtu nishakuwa strong tena. Kabeba hapa kwa mkono. Shushia.
Ukasema kila alichonipa bado hujui alichokupa ni nini,
Nikamwambia kile kichupa kile kimeisha kwa sababu kile nikitumia kubwa aliniachia nikaenda nacho. Mimi kana kobeka tu.
ukawa unakunywa.
Mimi nachanganya kwenye mizigo tena inapaka vurugu tupu. Sasa niliporudi niliingia mida ya jioni pale kwake. Akanikaribisha nyumbani chakula tukala, tukawa na vijana vijana wengine wako pale walikuwa na business zake yeye. Saa 3 usiku ikafika, nikaonyesha bwana sehemu yako ya kupumzika pale, asante. Bwana nilikuwa sijui kama ile Komboa Familia, Operation Komboa Familia, nilikuwa sijui ile.
Ulikuwa hujui,
Sasa mimi nimeweka zangu kwa zinawaza, huyu binadamu ningekutana naye miaka hiyo ningekuwa wapi? Kama hivi kidogo tu mwili wangu umekuwa hivi. Sasa kidogo nasikia tu pa, katika jina la Yesu navunja kila aina ya mikataba ya giza. Sina
unasikia maji yanarushwa
maji yalivyorushwa yale yakanigusa sasa.
yakakugusa kule uliko.
Yalivyonigusa kama nimepigwa shoti. Nilitetemeka, nikasema huu ndio wale wanataka kugeuka tena kuniweka mambo mengine. Kumbe ndo napata uponyaji. Nikalala usiku, asubuhi nikaamka niko vizuri. Akaniambia bwana Kawe.
Tunaenda Kawe.
Kawe ilikuwa Jumamosi kuamkia Jumapili sasa. Na wenzake walikuwa kama wawili, tukawa watatu, tukaondoka zetu. Tukafika hapa, mimi nikafanya shughuli zangu za kila siku. Asubuhi yake Jumapili ndo tukaja hapa. Tulikuwa tumekaa maeneo kule. Sasa mimi kule nikaona kama niko mbali na wewe, yani tulipokaa kule nataka nikae hapa mbele mbele hapa ili nijue ni kitu gani kinafanyika.
Unataka ukae hapa.
Akaniambia tulia, upako utakufuata mahali popote, sio lazima ukae mbele.
Amen. Aha.
Basi namshukuru Mungu, tulikaa tukaendelea na ibada. Nilipomaliza nikaandika maombi yangu 12 pale pale, tuko naye lakini hajui ninachokiandika. Nikaandika, Mungu naomba unipe mke sahihi niishi naye, ndio.
Mke sahihi. Umekaa pale kwa unaandika.
Na unikutanishe na watu sahihi.
Na nyumbani kwako ukwenda sasa hivi.
Sikwenda ile nilipotoka kule nisha hapa sikanyagi, na kama ni nyumba ni nini Mungu ataleta vingine. Kama nguvu nishapata nitafanya kazi, mambo mengine yatakuwa. Mimi nikahamia nipate mke sahihi.
Ukaandika nipate mke.
Niliporudi nikahamia loji.
Ukalalia?
Loji mimi nikawa nalipa loji kwa siku 25,000 nalipa, maisha mengine yakaendelea. Kwa kweli Mungu alinijibu kwa wakati. Nilimuuliza swali moja.
Wewe uko na nani? Ananiambia mimi niko mwenyewe, naishi mwenyewe.
Niko mwenyewe. Subiri tena, ulimuulizaje?
Unaishi uko na, yani uko na nani?
Uko na nani? Akajibu,
Akaniambia mimi niko mwenyewe, najishughulisha na mambo yangu. Akasema asante Yesu.
aha.
Nikashikilia hapa hapa, ngoja kwanza, kaongeza kiwango cha imani.
Ukaongeza kiwango cha imani.
Nikamwambia kama wewe umeweza kunileta hapa na nikapona. Unajua imani za watu wengine kuamini huku inakuwa ni wagumu.
Inakuwa ni ngumu.
Lakini mimi niliingia miguu yote, kila kitu, vurugu zote niliingia. Na nikawa na imani zaidi yake sasa.
Ukawa na imani kuliko wewe.
Yaani naomba, yani ndio mimi ndo pastor sasa nyumbani mwenyewe.
Ndio pastor nyumbani. Aha.
Kwa hiyo sasa nikamwambia huko na nani, akaniambia mimi niko mwenyewe.
Ukamwambia uko na nani?
Nikamwambia sasa kuanzia sasa ndio utakuwa mke wangu. Kwa sababu siwezi kwenda kutafuta mtu ambaye atanipeleka labda kwa waganga. Nimekuja sehemu ambayo sijaona kama watu wanawaambia leo tutawachanja chale. Ni mafuta ya upako na maji ya upako na maombi na maisha yanaendelea.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Kwa baada ya hapo nikaja kulikuwa na kongamano la kukanyaga mafuta. Nilipokuja tukakanyaga mafuta, nikaenda na safari zangu. Nikaja kurudi tena ndo tukafuata, nikamwambia mtume na mimi nataka kufunga ndoa.
Nataka kufunga ndoa.
Akaniambia utafunga ndoa kwa njia rahisi, na tayari nishanunua na pete nini kila kitu.
Nikaziombea
Nikaziombea. Nilifunga ndoa kwa njia rahisi sana, kiasi kwamba pamoja na ndugu kunitenga, nikiwaambia bwana nataka kuoa, akaniambia huyo achana naye kashapotea, tunasikia siku hizi anasali kwa Mwamposa, ashakuwa Freemason.
kwa Mwamposa. Aha. Ulifunga ndoa tayari.
Nimeshafunga ndoa nadhani niliona.
Jana tuliona pale. Pigia Yesu makofi. Huyu ndio huyu. Sogea, sogea. Anapendeza sana. Kwani ni watu ni warembo sana. Haleluya. Na wewe pokea pale ulipo. Nani amewatendea? Umefurahi? Yaani wewe ulikuwa unamhudumia kama kumhudumia tu.
Nimefurahi sana. Nilikuwa nahudumia kama mtu mwingine ambavyo ningeweza kumhudumia.
Ili umlete kwa Mungu.
Sikujua kama anaweza kukubali kwa sababu nilimpa tu mafuta na niliamini kwamba hao wenzetu upande wa pili
Ulimpa tu mafuta. Uliamini upande wa pili hawaamini.
huwa hawaamini ya Kikristo. Lakini nimeenda mwisho wa siku anasema nataka kwenda kupeleka barua nyumbani kwetu.
Ana kwenu. Kwanza alikuuliza wewe uko na nani? Ukamwambia
Nilimuuliza, nikamwambia niko peke yangu.
haleluya. Na wewe pokea mtu sahihi katika maisha yako.
You to receive the right person in your life.
Unaona hapa, huyu ameoa, amejua amepata mke, lakini ndiyo mtu anayempeleka kwa nani?
You see this marriage, knowing that he got a wife, but it's the person that brings him to witches, her and witches, witches and her.
Waganga na yeye na waganga, pesa yote, mali yote.
Every money.